Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafii Kalela. Leo katika pitapita zetu tumefika Neema Mujarab. Neema Mujarabu ni miongoni mwa vituo ambavyo vinatoa tiba asili. Kwa hiyo tumekutana mkuu wa kituo mwenyewe ambaye anatoa hizo tiba za Neema Mujarab. Tuna maswali mawili matatu ya kumuuliza Sheikh. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani shekhe wangu?
Naitwa Dr. Havila kutoka Masasi mjini.
Dr. Liavila. Dr. Liavila, watu wengi wanakufahamu wewe tokea muda mrefu, hasa wakazi wa Masasi. Mwanzo kabisa walikuwa shughuliki na shughuli hizi, na wengi wanaenda mbali zaidi kusema kwamba Dr. Liavila anaoteshwa, Dr. Liavila ana marohani, kwa sababu zamani sehemu kubwa mpaka watoto mitaani walikuwa wanakufahamu kwa jina la Mr. Chupi, kwa maana ndio ilikuwa biashara zako kubwa. Hebu tuambie, huu ubunifu wa dawa na kutoa dawa ambazo Mwenyezi Mungu anajalia ndani yake kuna ponyo la ajabu, ni nani alikuelekeza na kitu gani kilikupelekea wewe mpaka ukafikiria kufanya jambo kama hili? Mtazamaji anakusikiliza ili watu waweze kufaidika na wewe inshallah.
Nashukuru sana mtangazaji kwamba kikubwa kwamba mimi biashara labda au kutibu tiba za asili.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwanza mtazamaji, ni kutoe wasiwasi, mimi sioteshwi na mimi sina marohani, isipokuwa mimi nimefundishwa au nimerisishwa na wazazi wangu wakanipa urithi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tuko katika hizi tiba kwa muda mrefu na tunaendelea kupambana, na ndio maana hatujahitaji kwenda mikoa mingine kuishi, tumeamua tukae hapa hapa majumbani kwetu.
Ndio. Sahihi. Na akija mgonjwa, kwa sababu ni ofisi kubwa, ni kama hospitali. Tunajua Mkomaindo, tukienda hospitali mbalimbali za kibinafsi na za serikali, kwamba akija mgonjwa unamjua huyu anaumwa kitu gani, unampatia tiba. Labda kwa wewe hapa, kitendea kazi gani ambacho mteja akifika anakuja kueleza tatizo lake ukapata uhakika anaumwa kitu fulani na ukampa dawa? Unazo mashine ama una sindano, una kitu gani ambacho kujulisha kwamba anaumwa malaria, anaumwa UTI, anaumwa figo, anaumwa vitu kama hivyo, unajuaje?
Vipimo tunavyo vipimo vya kuweza kumpima tukamtambua anasumbuka na matatizo gani, sawa eh?
Sawa.
Lakini pia sasa hivi watu wengi maana yake wamepima maradhi yao, kila mmoja anatambua nini anasumbuka, nini anaumwa, sawa. Ili upate tiba, ndugu mtazamaji, ili upate tiba, ukishafika kwa dokta usisubirie vipimo wakupime, watakuvuruga. Cha msingi kabisa muelezee dokta nini unasumbuka, sawa. Kama unaumwa mkojo, mwambie bana, mkojo unaniuma. Kwa hiyo dokta ataangalia kupime mkojo au akupime kinyesi, sawa eh?
Sahihi.
Ehe. Kwa hiyo sisi vipimo tunavyo, na pia tunapenda kauli kutoka kwa mgonjwa mwenyewe.
Kutoka kwa mgonjwa mwenyewe. Naam. Na pia baada ya kukwambia mimi naumwa kitu fulani, kwa maana zipo dawa ambazo zimetengenezwa maalum za mitishamba, au baada ya hapo ndo mnaanza sasa kufanya process kwa ajili ya kumtafutia dawa mgonjwa?
Dawa tunazo, tumeziandaa kwa sababu hii kampuni ya Neema Mujarabu haijaanza leo, ina muda mrefu na inafahamika Tanzania mzima, sawa eh?
Ndio.
Masasi, yani Tanzania mzima manake inafahamika, sawa eh?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo tiba tunazo, na vile vile tumeamua tutoe promo.
Ndio.
Tumeamua kutoa promo ya mwaka mzima.
Promotion.
Akifika mtu anakata cheti kwa shilingi 10,000, sawa eh? Na anapewa tiba bila pesa nyingine tena, bila pesa yoyote tena.
Bila pesa yoyote. Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha kufika Neema Mujarabu, watapata tiba bora, so bora tiba.
Ndio. Naam, na kabla tujamaliza, labda magonjwa gani ambayo mnatibia hapa? Kwa sababu kuna magonjwa sugu, kuna magonjwa ya kawaida, kwa mfano hizi UTI, malaria, nini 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 nini, homa ambazo zinajulikana. Na mahoma gani ambayo sugu ambayo hapa mna dawa za uhakika kabisa za kuwaponyesha wagonjwa hao wenye magonjwa sugu?
Bwana, hapa sisi tunatibu maradhi Ya aina yote isipokuwa ukimwi tu.
Ndio.
Ukimwi sisi hatuna dawa yake, sawa, wala uzee.
Ndio, na uzee.
Sawa? Kwa hiyo sisi maradhi yoyote ambayo utatuletea, naamini utapewa tiba.
Inshallah. Na tunamaliza, tutajie namba ya simu Dr. Liavila ili mtazamaji kama atataka kukutafuta na ajue ofisi zako ziko wapi. Kwanza eleza ofisi zako zinapatikana maeneo gani. Baada ya hapo tutajie namba za simu ili kama mtu ana mgonjwa wake ama mwenyewe anaumwa aweze kukutafuta inshallah.
Ofisi yangu iko Masasi mjini, mkoa wa Mtwara, maeneo uwanja wa mpira Bomani. Kwa namba za simu tunapatikana 0782 079 387. Kwa namba nyingine 076 28 76 387.
Naam, inshallah Dr. Liavila tumekuelewa na tumepata maelezo ya kutosha alhamdulillah. Tutakutana kwa wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia. Kama kuna maswali, kuna mambo mengine tutakutana tena kwa ajili ya kupata ufafanuzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.